Mr. Simulizi. Baada ya miaka mingi ya kutoikubali hali yake halisi, hatimaye alisalimu amri na kujikubali kuwa hakuwa na elimu ya darasani ambayo ingemwezesha kupata ajira nzuri ya kuketi katika kiti cha mzunguko angali kiyoyozi kikifanya kazi ya kumpepea. Pili, akakiri kuwa alikuwa hana ndugu wa karibu, na hii ilihitimisha maana halisi ya yatima. Tatu, akajikumbusha kuwa alikuwa anaandamwa na mikosi lukuki. Baada ya tafakuri hii akalazimika kuishi kulingana na hali yake. Akafanya kazi yoyote limradi tu ya halali. Akalizoea jiji nalo likamzoea. Alizibua vyoo, alichimba mitaro, alibeba zege, aliosha magari, ili mradi tu anaingiza chochote. Kukosa kule kazi maalumu na kugusa kila kazi, akalipoteza jina lake la kuzaliwa, akatundikwa jina lililomganda vyema. Wakamuita Shanta, naye akaitika Rabeka, likawa jina lake. Akiwa ameizoea hali halisi na kusahau historia yake mbaya aliyoipitia hadi anafika hapo, mara anapata ngekewa. Anapata kazi nyepesi yenye malipo lukuki. Anaingia mzobe mzobe katika kazi hile ya masaa machache kabisa. Anaimaliza vyema na kupewa ujira wake. Lakini anapolala na kuwaza kuwa akiamka atasimulia wenzake jinsi alivyopata pesa katika njia ya mteremko, ile asubuhi anaamkia katika balaa lililoifukua historia yake iliyozikwa mbali kabisa. Historia ikamvaa, akarejea kule alipotokea. Shanta akarejea kijijini. Akafanya agano jipya na makaburi mawili kati ya matatu yaliyopangana sehemu moja. Akalilaani lile kaburi moja huku akilitemea mate. Akaondoka na kuingia mjini tena. Hakuwa yule Shanta uliyomfahamu. Naye akawatazama kama watu ambao kamwe hajawahi kuwafahamu. Shanta anayeaminiwa na watu akageuka na kuogopwa vibaya mno. Akageuka adui mkubwa sana katika jamii. Kitu kimoja tu ambacho hawakukijua. Unaweza ukaitunza siri, ukaifurahia ile siri. Yumkini ile siri nayo ina siri ndani yake. Mkasa mzito ukaanzia hapo. Shanta akiwa katikati ya mkasa. Siri sirini. Kwa mara nyingine tena, kalamu ya mwandishi wako George Iron Mosenya ikitembea kwa namna ya kipekee kwa sauti ya msimulizi wako Hilal Maximilian Magege. Tunakuletea riwaya ya aina yake iliyosheheni visa lukuki vilivyopangwa kiustadi na kuleta ladha usiyopaswa kuikosa, ewe mpenzi wa simulizi sauti. Ungana nasi kupitia nambari zetu. Mwandishi 0655 727325 na msimulizi 0655 080290. Asante.